Karibu Gilly Bonny Online TV, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Bwana mbunge wa Singida Mashariki kupitia CHADEMA Tundu Lissu ambaye yuko nje ya nchi kwa matibabu amesema uamuzi wa waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa kumsifia Rais John Magufuli ni mgumu kukubalika na una athari kubwa kisiasa. Lissu aliyoko nchini Ubelgiji alikokwenda kupata matibabu zaidi ya kurejesha mwili wake katika hali yake ya kawaida, ametoa kauli hiyo kupitia ujumbe alioandika kwenye mtandao wake wa kijamii. Kupitia ujumbe huo wenye kichwa cha habari, naomba na mimi niseme kwa uchache kuhusu suala hili, Lissu amesema ameshangazwa na uamuzi wa Lowassa kwenda Ikulu kuonana na rais bila kumpa taarifa mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe. Baada ya Mbowe kuzungumzia jambo hili, inaelekea Lowassa hakumshirikisha mwenyekiti kabla ya kukubali au kuamua kwenda Ikulu kukutana na Rais Magufuli, amesema na kuongeza, na juzi tu wakubwa wetu hawa wawili Lowassa na Mbowe walikuwa pamoja hospitalini kumsalimia mzee Ngombale Mwiru. Je, inawezekana Lowassa hakuwa anajua tayari kwamba ana appointment Ikulu? Kama alikuwa anajua, kuto kumshirikisha mwenyekiti wake kuna tafsiri gani hasa? Amesema katika mazingira ya sasa ya nchini, uamuzi wote wa kufanya mazungumzo na rais, hata kama ni wa kwa nia njema, bila kushauriana au kushirikisha viongozi wa juu wa chama, ni uamuzi usio sahihi na mgumu kukubalika. Kauli za aina ambayo tumesikia kutoka kwa Lowassa zina athari kubwa kisiasa. Sio tu zinachanganya wanachama na wafuasi wetu, lakini pia zinawapa mtaji wa kisiasa maadui zetu CCM, amesema. Amesema kuanzia sasa CHADEMA wategemee kuwasikia CCM wakishangilia kile walichokiita busara za Lowassa. Masuala ya ukiukwaji wa haki za binadamu, uvunjwaji wa katiba na mengine mengi sana yanajibiwa kwa namna moja kwamba Lowassa amekubali Magufuli, nyie wengine mnapiga kelele za nini, amesema na kuongeza. Huo ni mtaji wa bure kwa Magufuli. Ukweli ambao umesemwa sana humu ni kwamba amefeli karibu katika kila jambo. Hata hiyo reli anayoisifia nayo na Lowassa bado ni ndoto tu. Nani ajuae itajengwa kwa hela za nani? Amehoji. Amesema CHADEMA haijawahi kukataa kuzungumza na Rais Magufuli au kiongozi yoyote wa serikali, lakini ni muhimu na lazima viongozi wakuu wa chama washirikiane na washauriane kabla ya mazungumzo hayo. Baada ya mazungumzo, ni lazima viongozi wakubaliane juu ya kauli za kutoa hadharani kwa umma ili wote tuwe kwenye ukurasa mmoja. Amesema katika mazingira ya sasa ambayo viongozi na wanachama wa CHADEMA wanashambuliwa hadharani kwa mapanga na hata kwa risasi, kumsifia rais ni kuunga mkono yeye na matendo yake. Katika mazingira ya kesi nyingi za kutunga dhidi yetu, kazi nzuri inayofanywa na Magufuli ina maana gani hasa kama sio kuhalalisha ukandamizaji tunaofanyiwa? Kwa vyovyote vile, kitendo cha Lowassa sio cha kunyamaziwa au kuhalalishwa kwa hoja nyepesi nyepesi, amesema Lissu katika taarifa aliyoichapisha kwenye Instagram account yake.
Akizungumza na Tumaini Makene, afisa habari wa chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, kupata kusikia kutoka kwao wamepokeaje kukutana kwa Rais John Magufuli na Lowassa, mjumbe wa kamati kuu. Kwa hivyo
Ya, kama nilivyokuwa nasema hapo awali kwamba hiyo ziara ilikuwa ni ziara binafsi ya mzee Lowassa ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya chama, lakini kitu ambacho kimeibua sintofahamu kubwa ambacho tungependa tukitolee kauli ya chama ni maneno ambayo yamezungumzwa na baada ya hicho kikao cha ndani kilichofanyika kati ya watu wawili. Kwa hiyo tungependa kuambia Watanzania wote kwa ujumla ambao wamefuatilia na wengine wameguswa kwa moja ama nyingine na kauli ambazo zimetolewa baada ya hicho kikao kwamba msimamo wa chama juu ya masuala ya msingi sana ya mwenendo wa serikali na nchi kwa ujumla, hasa ya awamu hii ya tano, hayajabadilika, kwa sababu ni msimamo ambao imewekwa baada ya vikao vya juu vya chama kufanya maamuzi kwa tafakari ya kina na mjadala wa kina sana. Kwa hiyo maneno yote ambayo inawezekana amezungumza kwa maana yani ni haki ya maoni yake kama mzee Lowassa mwenyewe ana uhuru wa kutoa maoni yake, lakini misimamo ya chama juu ya mwenendo mzima wa masuala mbalimbali, yakiwa masuala ya kiuchumi, masuala ya kijamii, masuala ya kisiasa, masuala ya kisheria na utawala bora kwa ujumla na demokrasia ndani ya nchi bado ipo pale na haijabadilika kwa sababu ya kauli ambazo zimetolewa leo. So bado chama kina
Makene, tumeshuhudia kwenye mitandao ya kijamii wabunge wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Wakishambulia sana kauli ya Lowassa, mjumbe wa kamati kuu, baada ya mazungumzo yake na rais. Hata kama msimamo wa chama uko pale pale, huyu bado ana nafasi ya juu sana ndani ya chama, haijaathiri chochote.
Kila mmoja anaelewa kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo, moja ya misingi yake ni kubwa sana ni kuamini katika vikao, na naweza kusema vitu viwili hapa. Chama cha siasa ni vikao. Kama vikao vimesema au vimetoa mwelekeo namna hii, hata mtu mmoja mmoja kama ana maoni yake tofauti hawezi kuathiri msimamo ya chama, kwa sababu msimamo ya chama hatokea kutoka na maoni ya mtu mmoja mmoja, isipokuwa maoni ya mtu mmoja mmoja yanajadiliwa ndani ya vikao na vikao vinatoa maamuzi. Kwa hiyo vikao kishatoa maamuzi, huo ndio unakuwa msimamo wa chama ambapo kila mtu anapaswa kufuata au kutekeleza. Sasa ikitokea mtu mmoja mmoja kwa vitu ambavyo vinawezekana vinaeleweka au vieleweki, akaenda kinyume na msimamo wa chama, manake huyo mtu anakuwa ametoa maoni yake tu binafsi, lakini misimamo ya chama inatolewa kutokana na maamuzi ya vikao. Na maana hata mimi hapa nazungumza, sitaki kusema mbunge fulani amesema hiki, mbunge fulani kasema kile, au mbunge huyu kasema kile. Ninachosema hapa ni kwamba vikao vya chama vilishakaa na vikao na maamuzi ya msingi sana baada ya tafakari ya kina juu ya masuala ya mwenendo wa nchi kwa ujumla. Tulishafikia mahali tukafanya maamuzi makubwa sana, mpaka tukaanzisha umoja wa unaitwa UKUTA, na UKUTA ulikuwa na maana kubwa sana. Mambo yote tuliyozungumza wakati wa UKUTA wakati ule sio yamebadilika, isipokuwa yamezidi kuwa makubwa zaidi kuliko ilivyokuwa wakati ule.
Sawa sawa. Sawa sawa, asante sana Tumaini Makene, ni afisa habari wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, CHADEMA.